Siku 3. Zinatangazwa siku za kufunga 2 au 3, Roho Mtakatifu anamwambia ongeza ziwe 5. Kwa mujibu wa mambo uliyo nayo, hebu nenda kama 5. Kwa hiyo haendi tu kwa ile iliyotangazwa, anaenda zaidi, na yule Roho Mtakatifu anamsaidia. Na unakuta kweli mtu huyu anaongeza zile siku pale 2 3, baada ya hapo tatizo lake limekwisha. Baada ya hapo shida yake imeondoka. Jina la Bwana libarikiwe. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Roho mwenyewe, Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu sio mapambo tu ya kwenye makanisa. Unaweza ukakuta kanisa limeandikwa kanisa kubwa kuliko yote la Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu hajawahi kufika hapo hata siku moja. Hayo maneno nilimsikia mhubiri mmoja wa kimataifa anaitwa Reinhard Bonnke. Anasema nilienda kwenye kanisa moja nikawakuta wamechoka kweli, lakini kanisa limeandikwa kanisa kuu la Roho Mtakatifu. Reinhard Bonnke akasema nina mashaka kama Roho Mtakatifu alishawahi hata kutembelea hapo. Inaweza ikawa ni jina tu. Kwa hiyo si swala la majina, si swala la kujitapa kwamba wewe umejazwa, ni swala la ushirika wa Roho Mtakatifu, kutembea na Roho Mtakatifu, kumtambua Roho Mtakatifu, ukaishi naye, ukamhusisha matatizo, majaribu uliyo nayo. Pale mtu anafika mahali anasema, Mungu, kwa nini? Mbona mimi tu? Mbona haya yanakuja kwangu tu? Mungu, ingawa hayo sasa ni kama malalamiko. Mtu analalamika, Mungu, mbona mimi tu? Mbona wewe? Majaribu yangu yamekuwa makubwa mno Mungu. Mungu nisaidie. Ndio. Nikiuliza hapa wako watu wanaolalamika hivi. Ndio anafika mahali amebanwa kwa sababu dunia ina mambo mengi. Yale unayoyataka huyafanya. Yale unayopenda yafanyike hayawi vile kama vile unavyotaka. Yanakuja mengine. Sasa dawa yake nini? Dawa yake sio mganga, dawa yake ni Roho Mtakatifu. Dawa yake ni kuomba katika Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anajua kutusaidia udhaifu wetu. Hatujui sisi wenyewe kuomba kama ipasavyo, lakini Roho Mtakatifu hutusaidia. Kwa hiyo hapo kwenye kuomba Roho Mtakatifu anahusika sana. Anahusika sana. Ukitaka ufanye maombi yenye kibali na yanayokubalika, usiache kumuhusisha Roho Mtakatifu. Na uijenge hiyo tabia, uitengeneze. Tengeneze hiyo tabia iendelee kuwepo. Haleluya, haleluya, haleluya. Na kwa namna hiyo unafika mahali ambapo Roho Mtakatifu anakuwa rafiki, rafiki wa karibu. Good morning Holy Spirit. Kwa Kiswahili utasema habari za Mtakatifu, shikamoo. Aha. Habari za kuamka. Roho Mtakatifu, hii siku wewe unaijua, mimi siijui. Yaani ukishafanya hivyo umemwekea Roho Mtakatifu kamtego, ili kusudi vikona kona vilivyoko kwenye hiyo siku Roho Mtakatifu aende kuondoa hayo mafumbo yaliyo siku. Shetani anaweza akakutime siku moja tu inatosha kuharibu maisha ya mtu. Siku moja tu inatosha kumpeleka mtu jehanamu au kumtoa duniani kabisa. Ukatoka kabisa, ukasahaulika, watu wakachimba kaburi, wakalia kilio, wakamaliza. Siku moja shetani anaweza kufanyia kamchezo. Kwa hiyo muhusishe Roho Mtakatifu katika kila siku, kila wiki, kila mwezi na kila mwaka. Na ndio maana ni vizuri tunaanza mwaka kwa kukabidhi mikononi mwa Bwana. Lakini vivyo hivyo ngeka itakuwa kitu cha kawaida kama unavyokunywa chai ya asubuhi. Kwamba hautakunywa chai labda kama labda sukari haipo siku hiyo, lakini ni utamaduni wa kawaida kunywa chai baada ya kuamka. Kunawa uso na kunywa chai ni vitu vya kawaida. Ni ndio lifestyle, mtindo wa maisha unaitwa lifestyle. Kwa hiyo unafika mahali unamzoea Roho Mtakatifu kiasi, Zoea kwa kumdharau, lakini nazungumza kutambua sauti yake, kutambua mahali gani anaongea, mahali gani amekasirika, hapendi ufanye jinsi, kitu gani anataka ufanye, na kwa namna hiyo Roho Mtakatifu anaweza kuzidi kuwa msaada zaidi na zaidi na zaidi na zaidi katika jina la Yesu. Haleluya. Yesu akasema katika Yohana sura